Akiwa na umri wa miaka 88, Dan Odera huenda ni miongoni mwa watu wakongwe zaidi wanaoishi na virusi vya HIV humu nchini. Amepoteza wapendwa wake walioambukizwa na virusi hivyo, ila hajakata tamaa yeye mwenyewe katika maisha. Mabadiliko katika maisha, mbali na kupuuza unyanyapaa, umemfanya aweze kuishi na virusi hivyo kwa miaka 19. Hii hapa simulizi ya Dan Odera.
Imekuwa miaka 19 tangu mzee Dan Odera kumeza tembe zake kila siku saa 2 asubuhi. Miaka 19 tangu kutambulika kuambukizwa virusi vya HIV na miaka 19 tangu kuwa na maswali chungu nzima, yani vipi aliweza kuvipata virusi hivyo.
I developed severe headaches and shivering. When I went to Chulaimbo Hospital, they diagnosed that I had very strong malaria. And then by that time, they took my blood smear. And when the doctor came, said, well, you are a bit affected, you've got HIV, but we can put you on drug.
Odera alimpoteza mke wake mwaka wa 2000 baada ya kujaliwa na watoto 12, wote wakilelewa hapa katika kijiji cha Sinaga, kaunti ya Siaya. Alipata mke mwingine mwaka 2001 na kupata watoto wengine watatu. Hata hivyo, baadhi ya watoto wake walifariki baada ya kuambukizwa virusi vya HIV.
I was told to just to be calm and social. Don't hide. Just tell people that you are positive. And don't try to put it, give to other people.
Mwaka wa 2006 alipata ushauri na kufanyiwa tohara. Ilimchukua muda wa miaka 5 kuikubali hali yake.
So the community, they know, even the church.
Dan ana miaka 88 na ni miongoni mwa Wakenya milioni 1.377 wanaoishi na virusi vya ukimwi. Ilimlazimu kubadilisha vitu vingi maishani mwake kama lishe na kuongeza virutubishi ili kuboresha afya yake.
So I keep on staying at my home, looking after my properties. I don't roam about. No. I don't go for chang'aa and the rest. No. You see? So that's my hobby, my work, my motto. Jagelo dhi kanono.
Dan ni mcha Mungu. Kila Jumapili hutumia fursa hiyo kuwaelimisha majirani kuhusu virusi vya HIV. Kwa baadhi yao, unyanyapaa katika jamii umewafanya kuwa kimya kimya kuhusu hali zao. Lengo lake ni kuwafikia vijana, huku takwimu zikionyesha kuwa kuna zaidi ya maambukizi mapya 22,000 kila mwaka.
I go to the church and just tell them that you be careful. Right here, I've got two good boys, strong boys. I advise them. Our community alone here, maybe over 100 and over young people below 30, very many. They are there in a pocket. If you want, to.
Huu mwaka, siku ya kuadhimisha janga la ukimwi linazingatia haki na uimarishaji wa afya. Kwa Dan, kicheko chake cha bashasha na afya yake ni dhihirisho tosha kuwa afya yake ni haki yake. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.